Kwa mujibu wa mwalimu, timu iko tayari sasa, kwa sababu tayari ameshapata wiki zake saa 12 tangu aanze pre-season. Ashapata wiki 12 ya pre-season. Na ndio maana hata hizi mechi za Tabora zote hizi na hizi mechi za kirafiki, mechi ya mwisho na JKT ndio pre-season ya mwisho. Kwa hata zile mechi za ligi mwalimu bado alikuwa ndani ya wiki za pre-season. Lakini juzi anahojiwa, jana anahojiwa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, timu tayari imeshajipata.
Bwana Jean Charles Ahoua kutoka kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti ameendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na performance yake nzuri uwanjani. Mchezo uliopita amefunga. Matarajio ya wana Simba kwa Jean Charles Ahoua na kikosi kwa ujumla kuelekea mchezo huu yakoje?
Mimi namuona Sakho mbadala.
Badala wa Sakho
Mimi naona ni mbadala wa Sakho. Yaani kilichomkuta Sakho ndicho kitachomkuta Jean Charles Ahoua. Umri mdogo, akili nyingi, nguvu kubwa.
anaenda Ulaya,
Ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kuingia, ana uwezo wa kuassist na ana uwezo wa kufunga. Umeelewa? Na nina uhakika kabisa atakuja kufunga goli bora ambalo litaenda kwenye historia kama Sakho alivyoenda kuchukua kiatu cha nini? Cha dhahabu. Kwa sababu kwa mfano kama lile goli aliyofunga siku na nani? Siku na wale Fountain Gate, kama angelifunga kwenye nini? Kwenye makundi. Umeelewa? Moja kwa moja lile goli lingeingia kwenye magoli bora ya msimu ya CAF. Kwa sababu lile goli alilofunga ni goli ambalo lilifungwa na Ronaldinho Gaucho wakati anachezea AC Milan na likawa goli bora la UEFA.
Ronaldinho Gaucho.
Umeelewa eh? Ipo clip inaonyeshwa lile goli la Simba liko juu, la Jean Charles Ahoua, chini yake kuna goli la nani? Umeelewa? Alafu Sky Sport wanalidiscuss lile goli. Yaani ni vile vile tena yeye ameongeza vionjo. Ronaldinho Gaucho alimwacha mtu mmoja. Umeelewa? Yeye ameacha watu wangapi? Wawili, afu akakevu. Yaani ni vile vile. Kwa magoli yale yanafungwa na wachezaji wakubwa. Hata jana Barcelona yule mtoto Lamine alifunga goli kama lile tena vile vile. Sema yeye alikaa upande wa kushoto akakevu na kushoto akaipeleka kulia. Kwa magoli yale yanafungwa na wachezaji wenye akili nyingi afu wenye umri mdogo wenye uwezo wa kupiga mipira mbali. Kwa sababu El Hilal Tripoli mpaka sasa hivi hawana amani. Umeelewa? Kwa sababu yeye ni nafasi hata kwenye 25 bora hayupo. Simba ni timu namba 7. Simba ishafanya makubwa barani Afrika, ina nusu finali ya klabu bingwa, ina finali ya shirikisho, ina robo finali 5 za klabu bingwa, ina robo finali tena nyingine ya nini ya shirikisho. Lakini El Ahly Tripoli ni timu ambayo ina nusu finali 2000 na ngapi? Na 22 kama unakumbuka, walikuja hapa wakacheza na Biashara, wakafungwa 2-2. Biashara akakosa nauli akashindwa kwenda, ndio wale wakaendelea mbele, wakafika mpaka nusu finali wakatolewa na nani? Na Orlando Pirates. First leg walishinda, walifungwa 2-2 na Orlando Pirates pale pale nyumbani kwao Libya. Second leg wao wakaja wakamfunga Orlando Pirates 1-1. Kwa hiyo Orlando Pirates aliingia finali akaenda kutolewa na Berkane. Sawa eh? Umeelewa? Lakini ukija kwenye umri, Simba imezaliwa 1930 ngapi? 36, tarehe 3 Oktoba. Si umeelewa? Lakini hawa mabwana wao El Hilal Tripoli wamezaliwa tarehe 19 Septemba, sawa, 1950. Ukija wachezaji watatu watatu wanaowategemea wakubwa, wachezaji wao wanamtegemea Mabru miaka 35. Si umeelewa? Msimu wa mwaka jana amemaliza na goli 7 na assist 6. Ukija nani, Mohamed Rajab, yeye ndo top scorer wao, amemaliza na goli 12, ana miaka 33. Raia wa nini? Raia wa Tunisia, wa Algeria. Alafu ukija mchezaji mwingine wanaomtegemea zaidi wamemchukua kutoka Wydad Casablanca. Umeelewa, yule Morocco ana miaka 31. Ndio mchezaji ambao wamemchukua kwa mkopo kutoka nini? Kutoka Wydad. Lakini Simba huko vyuma viko vingi. Kwa sababu ukiangalia kwanza, ukienda kwenye ligi El Hilal Tripoli kule wanashika nafasi ya 3. Simba huko anashika nafasi ya kwanza, anaongoza. El Hilal Tripoli amecheza mechi 4, ameshinda 2, amesuluhu 1, amefungwa 1. Simba amecheza mechi 2, kashinda zote 2. Ana clean sheet zote 2. Ana goli 7, point ngapi? Point 6. Kwa hiyo hata statistics ukiangalia bado Simba inambeba kuliko nani? Kuliko El Hilal Omdurman.
Umetaja namba, rafiki yako na unaweza ukasema ndugu yako wa karibu kwenye tasnia hii Bwana Mwalimu Yanga, yeye anasema Simba ni underdog kwa Al Hilal, I mean Al Ahli Tripoli ya Libya,
Yule akili zake haziko sawa. Anda kwanza inawezekana hata Kiingereza, kwanza hakuna mtu wa Yanga anayejua Kiingereza. They don't know how to speak. They don't know how to speak English. Umeelewa? Na hawajui nini maana ya Kiingereza. Unaposema underdog anamaanisha nini?
timu ambayo
Underdog ni mgeni wa jambo fulani. Kama kwenye netball, underdog kwenye netball utasema wewe ndo kwa mara ya kwanza unashiriki kwenye nini? Kama kwenye klabu bingwa ndo unaingia kwa mara ya kwanza. Umeelewa?
Kama kwenye shirikisho ndio unaingia kwa mara ya kwanza. Sasa wewe unaposema Simba underdog kwa El Hilal nani? Et ad. Akili zake haziko sawa kwa sababu El Hilal achukue statistics hizi. Mimi sitembei na makaratasi kama yeka chizi mpaka wanagombana na Mzalamu. Statistics zake za uongo wakawa wanagombania karatasi. Wewe ushagombana mimi na karatasi. Nimekwambia El Hilal Tripoli imezaliwa tarehe 19 Septemba 1950. Sio, umeelewa? Simba imezaliwa 1900 tarehe 3 Oktoba 1900 na ngapi? 36. Sijui umeelewa? Jina la kwanza la Simba lilikuwa linaitwa nini? Linaitwa Stanley FC. Jina la pili likaja Eagle of Night. Kwanza ilipita hapa Queen Park Rangers. Haikudumu sana ndio ikabadilisha ikaitwa Eagle of Night. Eagle of Night ikaja Sunderland. Sunderland ndio ikaja Simba. El Hilal Tripoli ilikuwa inaitwa Harabu Mejaif. Ndio jina lake la kwanza mwaka 1950, ikabadilishwa jina ndio ikaitwa El Hilal Tripoli baada ya mambo ya majimbo. Sijui umeelewa? Ndio jina lake la kwanza. Haya, ukitoka hapo nimeshakwambia statistics zao. Wamecheza robo finali moja. Umeelewa? 2012 ndio robo finali yao ya kwanza. Robo finali ya nusu finali ya pili wamecheza 2022, na mechi ya kwanza wamekuja kucheza hapa na nani? Na Biashara wakafungwa 2-2. Second leg Biashara akashindwa kwenda, ndio yeye akapewa nini? Akapewa matokeo ya pointi 3 na goli ngapi? Goli 3. Ndio akafuzu. Anatoka hapo robo finali anaingia makundi. Alipoingia makundi robo finali anakutana na ndugu yake. Wanacheza robo finali wenyewe kwa wenyewe, ndio anaingia nusu finali. Nusu finali anakutana na Orlando. Orlando anatoka kuitoa Simba. Simba inacheza na Orlando hapa 1-0, kule 1-0. Umeelewa? Wanakwenda kwenye matuta, Simba anatolewa, ndio anaenda kukutana nani? Na El Hilal Tripoli. Tripoli first leg anafungwa 2-2 nyumbani kwao. Wakafanya fujo sana, ndio mechi iliyosababisha wafungiwe, wasiruhusiwe kuingiza mashabiki. Baada ya kuwafanyia fujo Orlando. Walipokuja South Africa wakawafunga wao 1-0 nani? Orlando. Kwa hiyo wakatolewa kwa tofauti ya goli 1. Wanaingia nini? Wanatolewa nusu finali. Sasa wewe mwalimu anaweza akakwambia hivyo vitu. Anaelewa maana ya underdog. Yaani Simba underdog, Simba ana nusu finali ya klabu bingwa 1974. Mechi ya kwanza Simba kipindi kile hamna makundi. Mechi ya kwanza tumecheza na Linale FC. Tunawafunga kwao 3-1, wanakuja hapa tunawafunga 2-1. Magoli kule anafunga Abdalla Kibadeni, anafunga Abdalla Mwenye Mkuu, umeelewa bwana? Na mwingine nimemsahau. Tunakuja hapa tunawafunga 2-1, magoli anafunga Abdalla Kibadeni na Abdalla Mwenye Mkuu. Tunatoka hapo tunaenda kucheza na nani? Tunaenda kucheza na timu ya Ghana, Okra ya Ghana. Kwao tunawafunga 1-0, tunakuja hapa tunawafunga 2-1. Tunaingia nusu finali, tunaenda kucheza na nani? Robo finali, tunaenda kucheza na Zambia Ame ambayo alikuja kabadilishwa jina baadaye. Zambia Ame tunakwenda kwao tunawafunga 1-0, wanakuja hapa tunawafunga tena 1-0. Umeelewa? Tunaingia nini? Nusu finali tunaenda kukutana na Arabu Contractor, ndio wanatutoa Simba tena kwa uzurumishi, hapa bila bila, hapa 1-1, kule kwao bila bila. Simba ananyimwa penalti. Umeelewa? Sasa wewe useme Simba underdog, Simba kashacheza klabu bingwa. Simba amecheza finali mwaka 93. Umeelewa? Nusu finali tunacheza na nani? Na timu ya kina Kankawemba wale wa Angola. Umeelewa? Wanachezea hapa chuma 3-1. Sports na klabu Sports ya Vyakao. Wanachezea 3-1 hapa. Mwenyekiti Amiri Bamchawi. Umeelewa? Ni mjomba wangu. 3-1 hapa tunawafunga. Tunakwenda kwao bila bila. Simba anaingia finali, tunaanzia ugenini na Stella Abidjan ya kina Bolizozo. Kule bila bila, tunakuja hapa tunapigwa 2-2. Ndio watu wakaanza kuweka question mark hapa, kuna nini? Ugenini bila bila, hapa tunakuja kuchezea chuma 2-2, kombe linaondoka mbele ya Mwinyi. Mwinyi anasema Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Anawakabidhi kombe nani? Wa Ivory Coast wanaona. Finali ya kombe la shirikisho. Sasa wewe unaweza kumuita Simba underdog. Haya, acha huko mbali. Twende misimu hii. Msimu wa 18-19 Simba anacheza robo finali ya kwanza. Umeelewa? Msimu unaofuata tunatolewa na Odisongo. Msimu unaofuata tunacheza robo finali ya pili na Kaizer Chiefs. Simba bora inamsumbua National. National mpaka alikuja na mbwa. Yaani ananusa kila sehemu mbwa, ananusa uchawi, ananusa madawa. Na kwa sababu aliambiwa kwamba Simba wanatumia madawa ndio maana wanakufungeni vyumbani, akaja na mbwa. Kuanzia kwa airport pale na mbwa wale.
Anti-detecting dogs. National anakuja anakufa 1-0, tunakwenda kwao, wanatufunga goli moja kwa shida. Dakika 89 Miquissone anapiga mashine inagonga besela. Umeelewa? Alisha nayo anamfuata refa dakika 89, maliza mpira, mpira ushaisha. Anaomba mpira uishe National. Ball position Simba 52 kwa 48. Kwa mara ya kwanza National anazidua ball position nyumbani kwake. Mbona nafikiri Simba tumia mchezo mchezo. Simba anaenda kutoa sare na National. Ashawahi kufanya nani hiyo hapo? East Africa nani alishawahi kutoa sare na National kule? Hapo unamuita Simba underdog. Underdog yeye. Mnajua Yanga wanashangaza. Huyu mwalimu chizi akili zake haziko sawa. Yanga leo tena anamcheka Azam. Oh Azam. Yaani tangu anzishwe hajawahi kuingia makundi kwenye shirikisho la klabu bingwa. Azam tangu ianzishwe, tangu ipande daraja ina miaka mingapi sasa hivi? Ni mdogo. Umeelewa? Yaani Azam kwa mara ya kwanza si nadhani na 14 ndo anaanza mashindano ya kimataifa. Sasa piga na 14 mpaka unafika na 24 hapo. Ana miaka mingapi? Si miaka 10. Haya twende Yanga. Yanga tangu ianzishwe 35. Kwa mara ya kwanza anaingia makundi 98 tena kwa msaada wa Simba. Umeelewa? Anaingia makundi kwa mara ya kwanza 90 na ngapi? 98. Simba anatoa wachezaji watatu, anamtoa Shaban Ramazani, anamtoa Monjalisek, anamtoa nani? Na Alphonse Modest. Kawasaidia ni Yanga kwenye klabu bingwa kipindi kile inaruhusiwa. Sasa piga mahesabu 35 mpaka 98 kuna miaka mingapi mpaka wewe mcheke Azam miaka 10 leo? Haya, toka pale 98 acha huko nyuma makundi hayajaanza. Toka pale 98 ameingia mara ya pili tena makundi mwaka gani? 2000 na ngapi? Na 23 ndo anaingia klabu bingwa nini? Makundi tena mwaka jana. Sasa piga mahesabu 98 mpaka 2023 kuna miaka mingapi mpaka wewe umcheke Azam? Yaani Yanga na Azam hawatofautiani. Simba ndo anake kumcheka Azam kwa sababu Simba misimu 7 mfululizo anaingia makundi. Kwa hiyo sisi ndo tunaki kuwacheka wote wawili, lakini Yanga hapaswi kumcheka Azam kwa sababu statistics zinaonyesha Azam amekaa miaka 10 mpaka sasa. Yanga alishakaa miaka 20 na 24 25 hajawahi kuingia makundi. Kaingia mara mbili tu kwenye shirikisho, lakini klabu bingwa huko hajagusa, ndio kwanza amegusa wapi? Umeelewa? Kwa Yanga hapaswi kumcheka Azam. Sema nyani alioni?